Kama kiongozi, I have to talk. And I want to talk to Kenyans, both men and women. Nimekosewa leo. Na si mara ya kwanza ama ya pili ama ya tatu ama ya nne, kama mara 10, lakini nimekuwa nikinyamaza, nikivumilia kwa sababu nilikuwa nawachukulia watu kama watoto wangu. Vijana, ukikosana na msichana usimpige. Jifundishe kuongea na yeye, reach out to the parents. And I'm sure there are so many, so many countless families suffering from what transpired this morning kwa my daughter. My daughter called the mother.
Hi, how are you, Salma?
I'm not good. Mama, you free today? You come for me.
Oh, where are you okay, Salma?
No, I'm not okay.
Oh, I'm so sorry. What's up?
I just asked for breakfast and I was slapped twice.
No, no, that is very bad.
And I didn't have money. And I just picked him in the morning and I've been telling him the kids are hungry. The kids are hungry. So I shouted at him.
Can I come for you?
Yeah, just come for me. I'm tired. I'm tired, Mom.
Hold on, hold on. I'm on my way. That is very bad. Amekuslap kwa nini? I'm on my way.
Akamwambia mama, my husband ameingia asubuhi kumuuliza watoto watakula breakfast nini, akaslapiwa. Ameslapiwa hapa, akawekwa dent kwa mdomo, akapigwa huku imefura. So kama mzazi sasa, wacha kama Sonko sasa, wacha kama governor former, wacha kama leader, wacha kama politician. No, the same law ile na guide watu wa chini iko supposed to guide anybody, leader, nani, mimi, wewe. So I decided to drive all the way to Kitengela. Ako wapi? Kwa nini unapiga mtoto?
Nitampiga ile nini.
Hiyo amefura. Kuja pande ile vijini. Kuja pande ile vijini.
Umenipiga Manuel, you slapped me twice na sikuwa hata na ubaya.
Umefurisha hata mdomo, mtoto wangu amekukosea nini?
Nikakuuliza tu, I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto nakusomeshea, rent na kulipia, unanipigia mtoto wa nini? Sisi tukukupiga sasa utasikiaje?
Utasikia vibaya.
Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Utanipiga.
Ah, wewe wacha.
Wewe Daudi.
Wacha ujinga.
Wewe Mutua ni nini? Simsikize ile vitu mnaambiwa.
Wacheni. Kuna watoto hapa, wacha.
Oda ni moja na oda ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona unipigia mtoto?
I'm sorry, sir.
Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping na wafanyia, kila kitu kupigia.
Sema I'm sorry.
Why are you beating my daughter?
Nimekosea.
Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter?
Hata nimetoka, nimekuja, nimekaa nimekuja kukaa peke yangu nihisi mkosea
Nimwacha mwisho kama bibi na bwana. Unampigia nini? Lazima mara ya kwanza unaona umefurisha mdomo.
Mbele ya Mungu. Nimegusa bahati mbaya na
No, so I'm going to report this case to the police. Kama yeye report, me I report it. Because utakuja kulilia mtoto.
I'm sorry.
Na kwa mtoto wangu pia nitakuua.
Siwezi muua, siwezi, nampenda sana, tumekosana kidogo, tumekosana kidogo boss.
So si kukosana kidogo.
Kidogo.
Yeye amepigia mama yake akiingia.
Are you okay, Salma?
Shule na kulipia watoto wako, chakula na kufanyia, rent na kulipia. Why is slapping my daughter?
I'm sorry.
Unataka tukutane nawe sasa hivi?
Please.
We want to deal with you now.
I'm sorry. I'm sorry. Please.
Ukimpiga tena, and I'm going to take this video viral. Ukimpiga tena,
Okay. Take it up to you.
unamwonea, unamwona akiwa peke yake.
Tumekosana tu ile tu bibi na bwana.
Then si mkosana na mdomo. Kwa nini unapiga hii order? What is this? What is this kwa mdomo? What is this? Hebu mchezo ongeza kamera hapo. What is this? What is this? What is this?
I'm sorry, Solomon. Nimekosea.
Wacha nisikie tena.
Nimekosea, I'm sorry.
Wacha nisikie umenigusa mtoto tena. Siku utamuua hata mimi nitakuua.
I'm sorry. Sitamgusa tena.
Nimekwambia hivyo. Umempiga sana. Hizi madeni zote ni zako.
Sita. I'm sorry. I'm sorry, Solomon.
Hizi madeni zote ni zako. Kama mko na shida, si mnajua nyumbani, mnajua mama ako wapi. Wewe unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
I'm sorry.
Unanipigia mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Nimekuja mpaka kujifungia.
Unapiga bibi yako kwa nini?
Nimekuja kujifungia tena.
Wewe sisi tukipiga mabibi sisi. Kwa nini unapiga bibi yako?
Pole sana. Sorry.
Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia. Watoto nakusomeshea. Shopping nawafanyia. Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto wa nini?
Naomba msamaha.
Unanipigia mtoto nini wewe?
Naomba msamaha.
What do you want? You go to mom for the time being.
Let me just stay ama yeye atupatie break. Anaweza tupatia break.
Bila anakuja kusumbua, twende kwa nyumba, atulie. Mtulie, atakuja huko na wazazi wake. You pack your things down. Atakuja kutuambia maneno huko. Because utatumiza mtoto na sisi tutakuumiza.
Sitamuuliza.
Sasa ni kujizuia tu unajizuia. Hapana, kuna watoto, wachana na yeye. Watu wachana na yeye, please, wachana na yeye. Hakuna watoto, wataka watoto waone hii drama.
Sawa sawa.
Wachana, for now just wachana na yeye. Wewe tuchukue mtoto tuende nyumbani. Ukifikiria kuna bibi utakuja nyumbani na wazazi wako. But next time, my friend, next time unatumia mkono wako kupiga mtoto wangu, I'll deal with you.
I will not. I will never be next time.
Wewe piga mtoto wangu tena.
No, sir.
Ni warning tu nakupatia kwa sasa. Sikugusi next time. Next time touch my daughter again. Utajua uzazi, uchungu ya mzazi ni nini wewe. Sasa na watoto, sitaki kukosea. Let I'm giving you the last warning.
Sorry.
Umenipiga mtoto over 10 times.
No.
Nimekupatia mbuzi mguse, toka nje. Hata toka nyumbani. Funga mlango. Ukijisikia umefanya makosa utakuja nyumbani na wazazi yako. Funga, mtu asiingie kubeba vitu hapo. Hiyo gari utaleta Monday kupiga rangi.
Yote steering imekuwa ngumu.
Iko na shida gani? Steady.
Big cable.
Utakuja nayo kwa ofisi Monday. Mtu afanye hivi, gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent.
Nimekosea.
Eh.
Naomba msamaha.
Ah, lakini si mara ya kwanza, sio wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa. Ukisikia umekosa kuja na wazazi wako nyumbani.